Hebu msikilizeni huyu jamaa huyu.
Nikasemaga mimi ndo kati ya pekee na hawa wazazi wenzangu wote, mimi nafukua makoloni kama kawaida. Yaani mimi mzee mwanamke niliozaa naye mimi hapa, mimi binafsi, yani mimi niliozaa nao wote, mimi makoloni nakula kama kawaida.
Niliwahi kusikia hiyo story.
Mimi hapa binafsi yangu mimi kila nilozaa naye haupiti mwaka tunakutana, Yaani nakwambiaje?
hata kama ameolewa.
Sikiliza nikwambie bro. Mimi sikatai kweli kuna masingomaza wanapasha vipolo. Yaani hiyo ni kweli kwa asilimia kubwa sana masingomaza wanapasha sana. Lakini wewe jamani muongo. Wewe ni muongo. Yaani wewe jamani nimegundua unapandikiza chuki kwa wanawake ambao ulizaa nao ili wasiolewe. Ili hata akiwepo mwanaume mwingine ambaye anataka kumuoa aone ni kweli unatembea nao. Wewe jamani muongo. Muongo wewe ni muongo, mshamba mkubwa wewe. Usijikute ya kwamba wewe eti mimi napasha kwa kila mwanamke. Wewe ni muongo. Haki ya kweli huyu jamani muongo. Yaani kuna mtu mkimwangalia unajua huyu ni muongo. Huyu jamaa muongo huyu. Huyu jamaa ana hasira na wale wanawake, ana hasira nao. Na uenda waga anawataka wanamkataa. Huenda kuna masingomaza wengine wanaokoka, wanaacha dhambi, wanamrudia Mungu, wanakuwa wakamilifu, watakatifu. Sasa wewe unasema eti mimi napasha na kila mwanamke. Wewe ni muongo. Ina maana singomaza wote ambao umezaa nao unapasha nao vipolo, malaya wewe. Unajikuta unajisifia nini hapo ambacho unajisifia? Alafu sikilizeni niwaambie nyinyi wanaume ambao mnawazalisha watoto watu mnawaacha. Alafu baadaye tena mkiona wameingia kwenye ndoa sijui wameolewa huko, mnaanza kuwasumbua. Acheni ujinga, kwa sababu singomaza anaweza akapata mwanaume wa kumuoa ambaye huyo mwanaume na yeye ana watoto. Kwa hiyo singomaza ana watoto na huyu jamaa ana watoto, wanaunganisha vikosi vyao. Sasa kama akapata mtu mwanaume ana watoto na yeye anataka kumuoa singomaza ambaye ana mtoto, wewe unalopoka hivyo atamuoa? Kwa sababu Biblia imesema nitakupa kufanana na wewe. Kwa hiyo kama singomaza ana watoto na akatokea mwanaume na yeye ana watoto, wote singofaza na singomaza, hawa wanafaa kuoana. Lakini kijana ambaye ndo anataka kuanza maisha, ndo anataka kuingia kwa mara ya kwanza kwenye ndoa, huyo ndo hatakiwi kuoa singomaza, atafute mke wake. Kama mjanielewaga leo ndo mnielewe. Kijana kama kijana ambaye hujazalisha mwanamke wa mtu, kijana kama kijana ambaye hujawahi kuingia kwenye ndoa, wewe inatakiwa utafute mkeo, umuoe, mkeo, mkeo, mkeo ambaye hajazaa na mtu yoyote. Lakini kama single father, wewe oa single mother mwenzio, kwa sababu hata wewe single father unaweza ukapasha na wewe single mother ambaye umemwacha. Hamuachanagi, hata nyinyi wanaume mnajizimaga, hamuachanagi na wake zenu. Tunaona kama huyu anavyosema hapa, anaongea upumbavu tu, alafu unajikuta anajisifia, mpuuzi wewe. Kama huyo single mother akapata single father anataka kumuoa, wewe unaongea upuuzi. Kijana ndio hutaki kuoa single mother, kijana ambaye haujaoa. Single father na single mother ndo waoane, lakini sio kijana unaenda kuoa single mother alafu hujawahi kuzalisha mtu. Acha hiyo tabia. Lakini single father unapoenda kumuoa huyo single mother, ukae ukijua unaoa mke wa mtu. Kama yule mwanaume ambaye amezaa naye bado yuko hai. Na wewe single mother unapoenda kuolewa na single father, kaa ukijua unaolewa na mume wa mtu. Kama yule mwanamke ambaye alizaa naye bado yuko hai. Kwa sababu mtu ana option ya kuoa kwa mara ya pili pale mwenza wake akiwa amefariki. Lakini kama mwenza wako ambaye ulizaa naye bado yuko hai, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Na ndio maana hampaswi kuachana mume na mke. Na mkiachana inafaa mrudiane tena. Hamfai kuachana mpaka mmoja afe. Lakini kwa sababu ya zinaa ya ulimwengu, watu wanaoana ovyo. Kwa hiyo single father na single mother waoane wenyewe, lakini sio kijana. Alafu huyu jamaa anaongea ujinga. Alafu mtakufa nyinyi ambao wanaume wa namna hii. Mnawaharibia wanawake, mtakufa, mtauli. Ndio maana wanaume wanakufa sana. Kwa sababu mnawazalisha watoto watu mnawakimbia. Alafu sasa hivi unakuja unajisifia, unajisifia manini? Umenikera. Umeniboa mshamba mkubwa wewe. Shamba. Single mother okokeni, mrudieni Mungu, tafuteni pesa na Mungu. Masuala ya mapenzi waachieni watoto. Acheni kujichua, acheni mambo ya ovyo ovyo. Mrudieni Mungu, tafuteni Mungu na pesa. Masuala ya mapenzi single mother achaneni nayo. Msitake kuolewa tena, mtakufa.